Kwa sasa hivi zoezi ambalo limeshaanza ni kufanya vipimo kwenye hizi transformer ambazo zimewekwa kwenye TPS hizo. Katika line hii ya kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro kuna TPS 4 kama ulivyosema, lakini sambamba na hapo kuna vituo vidogo vinaitwa auto transformer substation ambao viko 16, alafu kuna vituo vya kati vinaitwa double auto transformer viko vitatu. Mpaka sasa kituo hiki kwa maendeleo ya ujenzi kwa upande wa umeme kiko 100%, na ndio maana sasa hivi tunavyoongea tumeshaanza zoezi la kutesti vifaa vinavyoitwa transformer. Transformer ni kifaa ambacho kinapokea umeme kutoka TANESCO, hatimaye kinapunguza umeme kutoka 220 kV kwenda 25 kV ambazo zinatumika sababu ya kuendesha treni yetu ya umeme. Sasa hivi tunavyoongea ni kwamba kuna kandarasi wanaendelea na zoezi la kushirikiana na wahandisi toka TRC, wahandisi 19 nikiwemo na mimi mwenyewe, wanafanya zoezi la kupima transformer hizo kuona ubora wake. Sasa hivi tuko katika stage ya pre-commissioning test. Baada ya hapo tutaingia kwenye zoezi la testing and commissioning, and then tutafanya trial run and then tutakuja kwenye takeover.
Hawa wako mainjinia 19 kutoka TRC ambao wamekuja kwa ajili ya kuendelea na pre-commissioning test. Pre-commissioning test ni test ambayo hizi transformers zimekuja zikiwa vipande vipande naweza nikasema. Kwa hiyo kwa ajili ya ize ya usafirishaji wa urahisi. Kwa hiyo umefika hapa imebidi tufanyike installation upya. Hasa baada ya kufanya installation ina maana sasa hivi tuna test. Test ubora baada ya kuunganisha sehemu zote kwamba transformer ziko tayari. Tukishamaliza hii pre-commissioning ita maana sasa transformer itakuwa tayari kwa kuwa energized. Kwa hiyo maengineer wamekuja, tulikuwa tunapitia kuelekezana, kujua safety requirement inayotakiwa kwa wao wakati wanafanya hizi test, kuelewa demarcation yao, mwisho wao ni wapi wakati wanafanya, kwa sababu mkandarasi anaendelea kufanya zile test, wao wanatakiwa wanashuhudia, wanaona na kulinganisha vile vipimo vinavyopatikana na vile ambavyo vilipatikana kwenye wakati wa matengenezo vikitengenezwa kule kiwandani kama viko sahihi.
Na unaonaje na maandalizi haya tangu wamefika na mpaka sasa tulipo, unaonaje?
Maandalizi kwa hawa maengineer wako vizuri, kwanza wako motivated na wako tayari kujifunza na wako tayari kupokea mradi. Kwa hiyo wamekuwa wepesi wa kujua kile kinachotakiwa, na hope hata pre-commission ya kesho wataifanya kwa ubora na kwa uzuri zaidi.
Nashukuru zoezi tumeandaliwa vizuri kwa ajili ya zoezi litakalofanyika kesho ambalo ni la testing, ambao ni pre-testing and commissioning. Tumefika, tumepata mafunzo ya awali kabisa miezi mitatu nyuma iliyopita, tumefundishwa na tumeelekezwa namna ya safety, namna ya kutembea kwenye substation kubwa ya umeme mkubwa na namna tutakavyo achieve pre-testing and commissioning, na tuko tayari kwa ajili ya zoezi hilo la kesho.
Kwa kifupi, kama kijana, nafasi tuliyoipata ni nafasi kubwa na tuna uwezo wa kuuendesha mradi huu. Kwa hiyo Watanzania waamini kwamba mradi upo sehemu salama. Kama vijana wa Kitanzania tutauendeleza katika nafasi yake na kila kitu kitaenda vizuri.
Niseme tu Watanzania wawe na imani sana, wawe na matumaini katika uwekezaji mkubwa ambao uliofanya katika mradi huu wa reli ya kisasa SGR, kwa sababu tukiangalia mtangulizi ambaye alianzisha mradi huu hayati John Pombe Magufuli amewekeza na ameweka dira kubwa katika kuhakikisha anatengeneza misingi imara ambayo kama taifa tunajivunia kuwa nayo, na sasa tunaona rais mpya ambaye tunaye Mama Samia Hassan Suluhu amechukua viatu vyake, na sasa uwekezaji huu tunaona bado upo katika moto ule ule, na tuhakikishie Watanzania kwamba wajiandae kupokea mradi huu, waufurahie katika kutumia treni hiyo ya kisasa kusafirisha mizigo na wao wenyewe kusafiri, na sisi kama wazawa tunahakikisha kwamba tutauhakikisha tunauweka katika mazingira mazuri na muda mrefu. Na kitu kingine ni wahakikishe tu Watanzania kwamba sisi kama wazawa wa Tanzania tumepewa elimu kubwa, tumepewa mafunzo mengi na serikali imewekeza katika rasilimali watu kuweza kuhamisha hii teknolojia iweze kuingia katika vichwa vya Tanzania.
Tape number 24.